Sakafu tafuta wako leo ni kudensi. Bendo mugongo, bendo mugongo, bendo mugongo, yeah. Pinduka leo kuna lipuka watu juu ya furniture. I can see you looking at me. Indika.
So kama nilivyokuambia hapo awali, tumeweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na kumhoji nominated Senator Millicent Omanga. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Ehe, hali inaendelea vipi?
No, tuko salama, tuko mashinani.
Uko very calm kwa mtu ambaye anang'ang'ania kiti.
Lakini si fujo, unajua hii kiti ni kutongoza. Na si sasa nimeanza.
Okay.
Nimekuwa nikiwa pale mashinani kutoka 2014. So imekuwa ni my day to day life. So sasa haina ati sasa nimeenda spidi. So imekuwa tu ni kila siku niko pale, niko na wananchi pale vijijini, mashinani. Kwa hivyo hainichoshi. It's my way of life.
Okay.
Yes.
So sasa hivi unawania kiti cha Mama County.
Mama County, Nairobi Woman Rep.
Na unajua hata kwenye caption yangu nimeandika ukisema ati ngoja acha niandike. Kuna neno mnatumia wena shame hapo
Mama Kanairo.
wacha nikusomee. Unasema nini? Unasema hii game imeisha.
Sasa ndo hiyo. Sasa ndo hiyo.
Kiti cha mwakilishaji wa wanawake kaunti ya Nairobi unasema ni chako na you are very confident.
Hiyo ni Omanga. Hata ukiuliza mashinani watu wanasema mama ni mjamo, mama ni Omanga.
Okay. Okay. Kuna wanawake ambao pia just equally as strong as you, One Passaris, okay, ambao wanang'ang'ania kiti hiki,
Yes. Yes.
na wengine wengi tu. Kwa nini unaona utapata kiti hiki?
Yeah.
What is so special about you?
Kwa sababu kwanza ya kazi yenye nimekuwa nikifanya, na hii kiti ni kiti ya affirmative action, na ni kiti ambacho kilitengwa hii ofisi iwe ina deal na ile vitu ndogo ndogo inaitwa kwa Kiingereza soft issues ya society. Na ukiona vile sasa kwetu hapa Nairobi kuko kuna bado gaps, bado haijafika vile ilikuwa inafaa iwe. Bado tuna gender based violence, tuko na utumiaji wa madawa sana, ulevi, pombe. Unapata vijana wetu wadogo wa miaka 15, 16, wengi wameacha shule, wanakunywa pombe, wengine wameingia wizi, wanauliwa. Na hatujakuwa hii kiti, hii ofisi inafaa itenge mahali kama rehabilitation center, ikuwe na mentorship programs haswa kwa watoto wetu vijana. Boy child amesaulika kabisa, na maneno nyingi, walemavu, kina mama wanafaa wanapata kidogo kidogo ile pesa ya table banking na nini, na hatujakuwa tukiona hiyo kazi ikifanywa na aliye kwa ofisi sasa. Na mimi niko seneta mteule, sina ile pesa ya affirmative, lakini ile pesa yangu kidogo mshahara nimekuwa nikifanya hapa na kule. Nimeleta sheria bungeni ambayo ya kusaidia hawa watoto walemavu, caregivers ya watoto walemavu. Nimefanya maneno mengi ambayo naona ningekuwa kwa ile kiti ningefanya mingi zaidi.
Okay. Hujawahi kabisa kuchaguliwa. Hii itakuwa ukichaguliwa itakuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kuchaguliwa na wananchi.
Inshallah. Kweli.
Hofu yako kubwa ni gani? And are you afraid? You understand?
Yes.
Because it's time consuming, it's money consuming, it's emotionally draining from your friends, your family.
Oh yes.
Umenielewa eh? So kipindi hiki, if it doesn't happen, tunasemaje? Are you afraid? Are you scared?
Oh, scared kama sitachaguliwa?
Well, yes, unajua kwa mashindano kuna kushindwa na kushinda.
Kuna mshindi, ni kweli.
Yes.
Mimi ni mtu mmoja huenda nikiwa open minded na namuomba Mungu, na ni Mungu unipa ile grace. Hata wakati uliopita nilikuwa nimeingia mashindano na sikuweza kupita party primaries, lakini Mungu alinipa ile grace, nikakubali, nikasema you live to fight another day, ambayo ni sasa. Nisipopata, si it's not life and death, itakuwa ni mwananchi ameamua akaona hii wakati haijafaa, na Mungu amesema labda hii si wakati wangu. Lakini vile naona na mimi ile maombi napiga magoti kila siku namuomba Mungu na namwambia hii Mungu nipe, najua hii ni wakati wangu.
Unajua umetosha. Why this time?
Najua. Ndio nakwambia kuna ile, kwa sababu ya ile kazi nimefanya, Na nimekwambia mimi ni mcha Mungu.
Kwa nini?
Ile maombi napiga kila siku, najua
Wengine pia ni wacha Mungu, wanasiasa wengine tena wanaombaga sana, wanatembea makanisani kwa sana, lakini inashindikana.
ni kweli. Ni kweli. Ni ile kwa ile kazi nimefanya, kusema ukweli, naona kwamba wakati umefika. Na vile nimekuwa nikijadiliana na wenzangu kule na marafiki zangu, kina mama wenzangu hapa Nairobi, vijana, wazee, wamekuwa wakinipa nod kwamba kuwa raundi hii ni mimi. Lakini ikawa basi haijakuwa, ikifika ile wakati na ikuwe si mimi, basi yule mwenye atachaguliwa tutamsupport afanye kazi tena, tungoje siku nyingine.
Wow. Is politics hard?
Mimi sioni kuwa ni ngumu kwa sababu vile nimekwambia mimi it's a way of life. Ile kutashwisha mashida za watu mimi imekuwa ni kawaida kutoka nikiwa mtoto mdogo mchanga, nikiwa shule. Mimi ni mtoto wa kwanza kwa familia yetu na watoto 8.
Mko ngapi? Oh, really?
Yes.
Wow.
Na tumeachana mwaka moja, mwaka moja, mwaka moja.
Okay.
So unapata kutoka ni tukiwa wadogo, kwa sababu mimi mama yangu alikuwa widow, single mother.
Okay.
Babangu alituacha tukiwa wadogo sana. Unapata mimi karibu labda miaka 12, wengine wa mwisho wako mwaka moja mnafuatana. So ikakuwa mimi ndio napeana ushawishi kwa wenzangu wale wa my siblings. So nilianza kuwa kwa nyadhifa ya ku make decision nikiwa umri mdogo sana, na ni kuwaongoza wadogo wangu nikiwa mdogo sana.
Ukiwa na umri mdogo. Okay.
Kwa hivyo imekuwa it's my way of life, ile kuongea na watu wakiwa na shida tunatatua pamoja. Imekuwa ni kitu ambao nimekuwa nikifanya kutoka nikiwa mchanga. Kwa hivyo sioni ugumu wowote haswa.
Okay. Kwa hivyo uongozi ni kitu ambacho kimekuwa katika maisha yako.
Ni kweli.
Fair enough by the way kwamba unaweza kuwa kiongozi, ila tu kwamba maisha ya siasa, unajua tena mnachafuliana majina, matusi yanatokea. Umeona mwenzetu hapa mjini Mombasa kashambuliwa bullets 17, umenielewa?
Kweli.
Matusi ya hapa na pale. So najiuliza tu at what cost? Siasa chafu kama unavyosema, wewe imeweza kuathiri vipi maisha yako tu ya kila siku?
Saa zingine ukiangalia haswa sometimes katika mtandao unapata watu wametusi na nini, na unaona kwamba mtoto wako akiona vile inamuumiza hata zaidi kuliko wewe. Lakini tunajaribu tu, namuomba Mungu aweze tu kukuwezesha kuistand hizo challenges ambazo ziko. Na saa zingine maybe tunaomba pia serikali inaweza kuingilia kati, haswa sisi aspirants kina mama.
Okay.
Unapata sisi saa zingine kidogo utasema hatupati fair ground, especially ukienda kule unaharasiwa, na kama mama huwezi kwenda kupigana na wazee ama vijana kule. Kwa hivyo tunajaribu tu ile vile Mungu atatuwezesha.
Okay. Ulivyosema kwamba kuna wakati mwingine mtoto anaona vitu vingine katika mitandao ya kijamii inakuwa si sawa. Nirudi tu nyuma kidogo nisemeje. Wanasema kwamba unapokuwa katika siasa kuna mikutano ambayo yakutani, mara nyingi watu wakutani kwa sehemu za kawaida. Sawa eh? Ni sehemu mara nyingi kwenye mabaa, masaa ambayo si sawa. Mume wako anakupatia vipi nafasi hii ya kuweza umeelewa, kukutana na kufanya mikutano this odd hours? Unajua tena unasema mwanamke yuko chini ya mwanamume.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa mume ambaye anaelewa. Na kabla nianze siasa tulikaa chini mwenyewe tukaongea, na anaelewa kabisa, na yeye pia ako na mimi kwa hii siasa. Ikiwa mahali naenda tunakuwa na yeye. Kama hawezi, saa zingine ako nyumbani, anakuwa amenipa baraka yake.
Okay.
Lakini mara nyingi tuko pamoja, na one of my advisors wa siasa ni mume wangu. Na ndio namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa very understanding na amekuwa akiniongoza na akiniadvise kwa hii siasa. Saa zingine unapata nimeitwa mkutano fulani, namwambia mpenzi, leo naenda na sijui nitasema nini. Ananiambia hapana, usijali, sema hivi na hivi, hivi na hivi. Ananiandikia hata speech wakati mwingine. Kwa hivyo amekuwa very supportive na ndio namshukuru Mungu.
Wow.
Nimefika mahali niko kwa kisiasa kwa sababu nimepata support kutoka nyumbani, kutoka kwa mume wangu.
Umepata support. Okay.
Kwa sababu hata saa zingine ukiona vitu imekuja mtandao imefanya hivi, nafika nyumbani nimelia, nimekufa moyo, namwambia hii siasa sasa mimi sitaki, ananiambia hapana.
Vitu gani vinakuuliza katika mitandao?
Na unapata kuwa wameweka vitu fake, wamekuita majina, vitu nyingi ingine chafu hata huwezi ongea mbele kwa sababu unajua kwa radio hii unapata saa zingine hata watoto wanasikiza.
Kama nini? Yeah. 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 Yeah.
So si, vitu zingine hata siwezi tamka.
Na kuleta hapo, we ni mchokozi. Mheshimiwa, we ni mchokozi. We ni mchokozi.
Kweli.
Tunacheka sote maanake pia unaelewa ninamaanisha nini, eh?
Saa zingine tunasema an eye for an eye.
Niendelee na swali ama utajibu? Umeelewa swali?
Naendelea. No, endelea, endelea.
Unajua wanasema kidonda usipokitonesha tena kitawasha, kitatulia, kitapona. Ila sio kwamba ukitonesha kitawasha, kitauma. Sasa nimeoja nimeweka swali nikauliza, mna swali gani kwa mheshimiwa jamani? Sawa, anawania kiti hiki cha wawakilishaji wa wanawake mjini Nairobi. Maswali mengi anasema tu twerking. Twerking. Mbona ana twerk? Mbona ana dance mheshimiwa? Mbona asiweke nguvu zake nyingi kwa kuuza sera zake na sauti yake? Yeah, yeah.
Lakini nikuulize, kwa nini nisi dance?
Yeah.
Mimi hobi yangu ni kudance na nitadance siku yoyote. Hata siku ya kwanza umenihoji kwa hii studio, nilidance kigeugeu, tulidance hapa na ikaenda viral.
Yes, kigeugeu. Yeah. I know. Yeah.
So mimi nimependa kudance na sijui kwa nini inakuwa ni mbaya Millicent Omanga akiwa kwa stage akidance, na sijui ndio inaitwa twerk. Kwa nini tuna dance? Hata mama yangu anapenda kudance sana. So sijui nani alikuja akaleta hii maneno ya twerk, sijaelewa twerk ndio gani, lakini mimi kudance, mimi napenda kudance na hata mashabiki wangu wanajua mimi napenda kudance.
Eh? Okay. Mwenyewe kajaliwa, eh? Sasa watu wasikusumbue.
Hey, sasa ndo hiyo ni maumbile ya Mungu perfectly.
Sasa ina maana kwamba una dance ukiangalia watu, usigeuke.
Na Mungu ameumba vitu zake sawa sawa na sisi tumeumbwa na mfano wa Mungu.
Okay. Sijui kama uliweza kuona ile meme eti Millicent Omanga just shook one thing that she had. Alafu Aisha Jumwa was shaking everything that God has given her. Hey, Wow. Anyway, sijui, I don't know, do you think you need to tone it down? Because currently, watu wanakuona like they don't take you seriously.
Yes.
Unaonelea pengine, alafu unajua society tunayoishi, mwanamke anaangaliwa, people tend to objectify a woman.
Yes, but it's a high time we change that.
Yes.
And hii generation yetu kama tusipoweka watu wabadilishe hivyo vile wanaona kina mama, waone mama kama kiongozi tu kama kiongozi mwingine, bas itakuwa tumeshindwa hata sisi kama viongozi kuongoza jamii yetu.
Yeah. Okay.
So there's nothing, I don't think there's something to tone down because I don't think naifanya to extreme.
Okay.
And anyway, work without play makes Jonah a dull boy.
Absolutely. Kenyans on Twitter, they can really come hard on you.
Yes.
Sawa, eh?
Yes.
Kwa maandishi yako, lakini kipindi hiki wanasema kwamba hata chama cha UDA wanakutumia kama flower girl. Umeelewa? Kuleta umati, just to hype. It's like even the chama hakikuchukulii very seriously. Opinion yako ni ipi kwa masuala kama hayo ambayo yanatoka katika mitandao?
Ukiona watu wengi wanaandika hivyo ni wale wapinzani wangu, na watachukua chochote, watumie chochote kile kuku bring down na kufanya kitu yoyote ionekane, kuonyesha wewe mdogo na kukudemean na kuintimidate. Mimi chama yangu inanichukulia as an equal stakeholder kama mtu mwingine yoyote, na hakuna, kwa sababu hata hizo chama zingine nikwambie, kama tuseme ODM, Millie Odhiambo Ana dance kila siku. Mbona hawajasema chama inamchukulia kama flower girl? Ama mbona watu hawajaiuliza kwa nini yeye ana dance kwenye jukwaa, lakini ikakuwa ni Millicent Omanga? So unapata ni wale tu wapinzani wangu, haters tu wako, watatafuta kitu yoyote. Hata nikion leo itasemekana sijui nimefanya nini, nikifanya nini. Hakuna kitu utafanya imfurahishe mtu mwenye ambaye ni mpinzani wako. Na kusema ukweli, hakuna siku yenye kila mtu atakupenda. Najua ukiangalia kwa mtandao, there's love, there's hate. Wale wananipenda wananipenda hivyo hivyo kama Millicent Omanga. Kuna wale tu wanakuchukia hata hawakujui, hawajai kuona, wanakuchukia tu. So mimi hiyo siwezi sema kuna mali nafaa kutone down ama kufanya nini. Ni ile watu, ule mtu anataka kweli, mtu ako objective, ni ile aje asikize sera zangu. Kuna ile bill ambazo nimeleta bunge za kusaidia. Mimi nimekaa kwenye committee ya PAC kwenye Senate. It's a watchdog committee. Inafanya oversight kule kwenye Senate. Na nimesaidia sana mashamba ambayo imegrabiwa Nairobi, mashamba ya umma ambayo nimeifanya imerudi kwa watu. Unapata hakuna mtu anaongelelea hilo. Mimi nimeleta mswada bunge wa Caregivers Bill ambapo wale caregivers, ama unapata mzazi aswa, unapata wazazi wengi ni single mothers. Ikipata kina mama wetu wengi, ukipata mtoto mlemavu unapata sana sana wanaume wanakutoroka, bwana anakutoroka, kwa sababu kwa Kiafrika wanasema labda wewe ndio umelaniwa ama vile ama hivi. Unapata mama ana mtoto labda ana cerebral palsy, ana Down syndrome, mtoto mlemavu hawezi fanya chochote. So unapata yule mama hawezi enda kazini kwa sababu hana mtu wa kuachia yule mtoto. Yule mtoto amekuwa mkubwa, amefika 20 years, hawezi jifanyia kitu. Ako kwenye diaper, hawezi jilisha, hawezi kaa, shingo haiwezi simama, hawezi fanya chochote. Yule mama lazima akae na yule mtoto siku mzima. Hawezi enda kibarua yake ya kufua kwa sababu hana mtu wa kumwachia. So nimeleta mswada wa kusema kwamba wale caregivers wawekwe kama program ambayo inafanana na Inua Jamii, ambapo serikali inawapatia msaada kidogo kila mwezi ya ule mama ama yule caregiver aweze kuja sustain. Pia wawe wanapewa equipment na kama hizi ma wheelchair na nini ya kusaidia wale watoto walemavu. Hiyo ni mswada nimeleta, lakini huwezi sikia mtu akiongea jambo kama hilo, ila nataka kuona, oh, Millicent alidance, Millicent alifanya nini, Millicent alifanya. Mimi hizo vitu ndo sisikizi. Ile na focus ni ile kazi ninafanya na ile yenye nasaidia jamii, na hiyo kazi ndio watu wataona na hiyo ndio watanichagua nayo. Ukiangalia Nairobi hii miaka 5 ambayo nimekuwa nominated, hakuna mama alipeana gasi ya meko Nairobi kama Mama Omanga.
Okay.
Wakati wa COVID hakuna mtu alipeana chakula kama Mama Omanga, lakini huwezi pata wakisema hiyo.
Okay.
Saizi wakiona wanasema, oh, ni sasa unafanya, lakini nimekuwa nikifanya miaka yote ile. Nimepeana kwa mashule za watoto walemavu, nimepeana mpaka van. Nimedonate van ambayo inasaidia wale watoto kwenda shule. Hauwezi pata mtu akisema ile, lakini watakwambia vile umedance, umefanya nini, uweze tone down. Hiyo sasa naye hiyo mimi napenda kudance, watabidi tu wanizoee.
Okay. Okay. Tuje ukisema kwamba jinsi ambavyo umekuwa mwanamke wa kwanza kutoa gesi, umenielewa? Kulikuwa na story fulani iliweza kutrend kwa muda fulani, the Chipo lady, kama sijakosea anaitwa Kerubo, kama sijakosea,
Yes. Kumbuki, yeah. Sikumbuki, siwezi kumbuka.
Kwamboka.
Yes.
Na anasema kwamba vitu ambavyo ililetewa ni vitu hukuwa serious, ilikuwa ni just PR, piga picha alafu ondoka.
Sijui, mavuli, sijui gunia ya viazi.
Mwavuli, ilikuwa ni mwavuli, gunia moja ya viazi, umenielewa?
Ni kweli.
So sijui kama ushawahi zungumza naye tena baada ya kuona katika mitandao ya kijamii.
Sikuwa zungumza naye. Kwanza mimi sikuwa Kenya siku ambayo yule dada aliandika request yake kwenye mtandao kwamba anataka mavuli. Ukiona request alisema kwamba anataka mavuli kwa sababu ananyeshewa. Na watu wangu waliona kwenye mtandao wakapeleka kina Shem, wakapeleka mavuli pale. Na wakasema vile walipeleka mavuli wakaona pia wamnunulie viazi ya kumboost ile stock.
Kisha sasa ikakuwa walimpelekea viazi kidogo ama sikujua, kwa sababu niliona ilileta, nilikuwa nataka kumtafuta lakini nikaona ni kama iliingililiwa na siasa nyingi, kukaja watu wengine wanaanza kuleta sijui viazi nyingi ama pesa nyingi kuliko wamjengee na wafanye vile, lakini kwa mtandao aliitisha mavuli.
Okay.
Kwa hivyo kama aliletewa ile yenye aliletewa juu ilikuwa extra, hakuitisha.
Okay.
Na ukiangalia hakuitisha viazi,
Alipata alichoitisha.
alipata ile aliitisha na akaletewa nyingine. Ile vile aliletewa ile ilikuwa worth sijui ni ngapi, kwa sababu alipelekewa na watu wangu na wala si mimi, na mimi sikuwa.
Okay. Tuseme ukweli kwamba katika yani ukiangalia ni kwamba mwanasiasa mara nyingi atakupatia cha leo, atakupatia cha kesho, cha kesho kutwa, pup, imekwisha. Yani mara nyingi ni kwamba hata kipindi hiki cha siasa hela zinazotolewa shilingi 200, 500, kienda sana 1000 kununua wapiga kabisa.
Ni kama kubribe.
Kitu ambacho mimi kinanikasirisha zaidi ni kwamba siku zote mwanasiasa hatowahi kukuwezesha kubadilishia maisha yako kabisa. Umenielewa?
Sidhani ni kweli.
Ni kweli kwa kiwango fulani kwamba ni kwa muda, ni kwa sasa nitakusaidia kwa kiwango hiki, lakini ni sera gani, vitu gani, kitu yani kwa kweli, because I want to change my life permanently.
Okay.
Mimi kesho sitaki kukuona tena nikulilie, nataka mwavuli tena, nataka kitu tofauti. Umenielewa eh? Nipige hatua katika maisha yangu.
Ndo nasema si labda kila mwanasiasa, kwa sababu project ambao nimefanya ndipo watu waniite mama miradi, nitasema ni sustainable projects ambazo zimeinua kina mama na vijana na jamii kwa jumla. Kama hiyo mswada nilileta today ikikuwa implemented, wale caregivers wapate ile hiyo token yenye tunasema wawe wanapata kama Inua Jamii, huoni kama hiyo itakuwa sustainable na itawasaidia maisha yao, itawasaidia na watapewa equipment na watoto wale wawe wanapata physiotherapy, itawasaidia kimaisha. Nikisema kama vijana tunafanya, kama kina mama ambao wana vikundi, wakipata ile pesa yao wanafanya ya table banking ambao wanakopana na wanafanyia biashara, hiyo iko very sustainable kwa sababu kina mama zetu wanafanya sana hiyo maneno ya table banking.
Table banking.
So miradi nyingi nimefanya. Kuna wamama nimepeana hii machine za kushona, hizi sewing machine, machehani na nini, ambao wanakuwa kwa vikundi wanafanya hiyo kushona nguo na wanauza, na hiyo inawakimu kimaisha. Wasichana ambao wanafanya kazi za saloon, ukiwapa equipment wanafungua saloon kule kwa kijiji ama mtaani pale, wanaweza fanya hiyo biashara na wanaweza jilishia watoto wao. Kwa hivyo na mimi sijakuwa nikifanya kwa sasa, na ukiangalia yule ana track record yangu, hata yule ananifuata kwenye mtandao, hii nilianza kufanya kuanzia 2015, sijai simama, sijai, kila siku nafanya, kila siku lazima kuna kitu nafanya pale kwenye mtaani, pale naishi ama kwa majirani, kuna kitu utapata ndafanya. Na kama nimeleta hizo mswada nimeleta kwenye bunge, ni kitu ambayo itasaidia jamii for posterity. Zile mashamba ambayo tumeweza kuleta to book ambayo ziliibiwa na za umma na imebaki imerudishiwa raia, hiyo ni kitu yenye iko sustainable. So siwezi sema kuna vitu tunafanya kwa sababu ya siasa. Ndio kuna hii sasa tumeanza siasa campaign, utaita watu, utampa 1000 ama 500, lakini unawaita ili uwaeleze kazi ambayo umekuwa ukifanya kwa hii miaka 5 umekuwa kwa ofisi.
Okay. Niko naye Senator Omanga sasa hivi anataka kuwania kiti cha wawakilishaji wanawake kaunti ya Nairobi. Okay, na nakupatia fursa, maswali nimeona tayari imeanza kuingia, nitakuja kwako nikikuuliza maswali baadaye ya wasikilizaji. 22494 namba yangu ya SMS, ikiwa imesalia dakika 20 itimu saa 8 mchana. Yenyewe niko na politician, tumeongea for 25 clean minutes. We have 10 minutes kumaliza kipindi. Niko naye Senate Millicent Omanga. Kipindi hiki anataka kuwania kiti cha mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi. Anasema hii game imeisha Kanairo. I tell you, who is behind your campaign team? Young people, mostly women.
Asilimia kubwa ni akina nani? Wanawake, wanaume?
Ni blend, lakini vijana ni wengi.
Okay.
Unajua
Vijana wa kike, wa kiume?
wa kiume, unajua wengi wako juu ya mawe mtaani, so wengi nimewahusisha.
Okay. Okay.
Pia wa kike, kina mama wako na timu zao, kila mtu ana kazi yake. Kina mama wana kazi yao, niko na timu ya kina mama, niko na timu ya Divas na Omanga, na niko na sasa vijana wa Zabe, vijana wa base yani. So hao pia nao wana kazi yao.
Okay. So kuna mtu anauliza, sio mtu mimi. Una support right now, of course, your preferred presidential candidate William Ruto.
Yes.
Why?
Kwa sababu ya ajenda ambayo ako naye ya nchi hii ya kubadilisha uchumi. Ile ajenda ya bottom up. Tuanzie chini tupande juu. Unajua inafanana sawa kama ile ya Marekani ambayo ni bottom up, middle out. Ambao tumekuwa tukiongea maneno trickle down miaka yote 50 na haijabadilika. So raundi hii wacha tubadilishe, tufanye model tofauti ambapo wataleta pesa mashinani. Hakuna haja pesa nyingi tuna invest in these very big multinational companies and we are not investing in our SMEs. Biashara ndogo ndogo, biashara ya kuchoma mahindi, biashara kidogo kidogo. Si tunaweka pesa nyingi, tutasikia unawekwa Kenya Airways, utasikia unaweka hizi makampuni kubwa kubwa zinawekwa pesa ya serikali. Lakini raundi hii wanataka kubadilisha hiyo mfumo, tuanze kuweka pesa kwa hizi biashara ndogo ndogo.
Okay. Swali ambalo limekuwa very consistent, watu wakiuliza, I mean, amekuwa naibu rais miaka hii yote 8, amekuwa akifanya kitu gani? Maanake mimi na wewe tukiamua tunafanya kazi, tuko tunafanya kazi kwa ushirikiano kwa pamoja. Bibi na bwana wakiwa pamoja wako pamoja.
Wanafanya pamoja kweli.
Sawa eh? We are a team, we are a pact, sawa eh?
Kweli. Kweli.
So what is this mfumo mpya? Mfumo mpya aje na vitu ambavyo vimeweza kuahidiwa havijaweza kutendeka. The stadiums they've been talking about, the laptops, sijui wapi. Yani vitu vingi mno.
Kweli.
So mfumo mpya, kwa nini upatiwe nafasi tena ya kuleta mfumo mpya? Tayari wewe umekuwa kwa serikali.
Ni kweli. Ukiangalia miaka 5 ya kwanza ambayo umepeana mfano ya bibi na bwana wakiwa pamoja wanafanya, ni kweli. Sasa ile bibi na bwana mnapendana, mapenzi iko juu, mtafanya kazi. Lakini ukipata yule mwanaume ameanza kupata kachungwa huko nje, hata akija nyumbani ya perform, bibi na bwana hamko pamoja, hata kwa kitanda kila mtu analala kona yake, kwa sababu yule bwana ameenda nje, amempata mke mwingine, akija hawezi timiza akifika nyumbani. Na sasa hivyo hivyo ndio Jubilee imekuwa. Mwaka wa kwanza walikuwa pamoja, wakafanya kazi. Wakati huu hata nilikuwa director kwenye Kengen. Na nakwambia ile umeme tuliongeza kwa mvuke, ile geothermal ile tuliweka yenye ilikuja ilikuwa nyingi sana, waliongeza. Alafu kukakuwa na hii Kenya Power ambapo walikuwa na tunaweka umeme kwa shule zote za serikali na up to 80% ilipata umeme. Mabarabara unaona yalijengwa kwa sababu walikuwa wanafanya kazi pamoja, kama tu vile umesema bibi na bwana mkifanya kazi pamoja. Ikakuja muhula wa pili ambapo walikuwa wanafaa waendelee na ile agenda 4, ile maneno ya housing, hiyo housing ambayo ingepea vijana wetu kazi, maneno ya manufacturing ingeleta kazi, maneno ya healthcare ingekuwa kwa tunapata kila mtu anapata ile universal healthcare, tuna access healthcare bure ama affordable. Ikaingia ile handshake ambapo sasa huyu bibi akawekwa kando, ikakuwa hawafanyi kazi pamoja tena, ikakuwa sasa hata yeye hawezi kaa wasemezane ama washawishane ama waweze kuendeleza ile agenda yao 4 ambao walikuwa wamekubaliana. Sasa hapo ndio ikaingia kizungumkuti. Huyu mzee akaenda akapata bibi mwingine wa nje, wakaanza agenda tofauti ambayo ilikuwa ni BBI. Sasa ikakuwa resources yote ya nchi, uliona 30 billion yote ilitumika kuuza ile BBI ambapo imekuja ikaanguka. Na nitakupea mfano, hata Kibaki alikuwa naibu wa rais.
Alikuwa vice president at some point, lakini wakati wa Moi, lakini hii mwaka yake alipokuja kuingia president between 2002 and 2013, yale mambo alifanya haswa kwa uchumi, hata tunaona Thika Super Highway na vitu ambazo alifanya hakuweza kuzifanya akiwa vice president, kwa sababu
Kwa hivyo inamaanisha nini? Kwamba unapokuwa vice president kuna wakati fulani utatengwa na wadhifa huu pengine utolewe?
vile imekuwa raundi hii imekuwa hivyo na inafaa, na kama si ingekuwa ati katiba ambayo imeweka tu ile ofisi, uliona hata walikuwa wanataka kumtoa, walikuwa wanataka wapate wajumbe wamtoe kwa ile kiti. So kwa hivyo hatuwezi mblame tuseme alikuwa serikali. Wakiwa serikali wakifanya kazi pamoja, yule mkubwa ambaye ni president ndio ana usemi wa mwisho. Yeye atamshawishi aseme tufanye hivi, lakini ikakuwa hawafanyi kazi pamoja, yeye kama naibu peke yake hawezi, kwa sababu yule CEO wa country yeye ndio mwisho, yeye ndio tuseme ana funguo ya kila kitu.
Okay. Safi. Wacha niangalie maswali maanake tunamalizia. Unasemaje? Jambo, how are you my sister Masawe? Salimia mheshimiwa na Omanga na tunamtakia all the best, but pale juu big no ni mzee wa mayai kutoka Maralal Town.
Nimesalimika.
Yuko Maralal.
Yes.
Unasema vote yake akae nayo.
Lakini amesema atanipa, eh? Tutaendelea tu kumtongoza, tutamtongoza na tumuuzie sera
Aki siwezi kufanya siasa. Mimi ningekwambia kwenda.
hapa, na tunatongoza, kura inatongozwa.
Ai jamani. We, unasikia mtu anakukataa, unasema bado nakutongoza. Oh my God.
Tunatongoza tu.
Hii ni roho gani wanasiasa mnakuwaga nayo?
Ni Mungu ametupa ya utu.
It's not normal. Masawe, mwambie mheshimiwa ni nampenda na niachie 200 kabla hajatoka.
Atume namba.
Ati I was requesting for 2000 to add in the money that unaona vile mmefundisha wananchi. Watoto they see you, they see money.
Lakini uchumi ni mbaya.
Na uchumi ni mbaya kwa kweli.
COVID, watu wengi walipoteza kazi. Sasa inakuwa hata mtu huna ya rent, hauna chakula. Unajua unapata kuna watu wengine hawajui ati watu hulala njaa. Na ndio nakwambia mfumo wetu bottom up, hustler mwenyewe mtu anaelewa mtu wa chini. Nini inafanyika kule chini.
Okay, kura kwako kiongozi 2022, Mungu akuongoze. Mama, una nguvu sana kwa vitu ambavyo unavifanyaga katika mitandao ya kijamii, but we love you and all the best. I hope this time ungeweza kupita. Umetakiwa kila laheri na shabiki ziko nyingi sana by the way, wengi wanakupongeza.
Asante.
Wacha tushike simu mbili tatu alafu tumalizie. Radio Jambo, unazungumza na nani? 0204445975. Iwapo ndio unawasha redio sasa hivi, nasema karibu sana kwenye kipindi kumalizia kipindi. Tuko naye Senator Millicent Omanga, mwakilishi wa wanawake, anataka kuwania kiti cha mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi. Una swali haraka upesi, itakuwa bora zaidi watu wa Nairobi wapige simu, umeelewa eh? Because they will ask relevant questions.
Yes.
Sawa. Kahawa West, Kennedy Lutale.
Hiyo kabisa.
Poa sana, habari ya Saima Sawe.
Mzuri.
Habari Madamu Omanga.
Mzuri sana Ken.
Nairobi tunakupenda sana mama.
Nawapenda. Love you right back.
Mi like sasa niko na shida ya rent. Sijui kama naweza kufikia aje.
Okay. Producer kuna namba yako, tutawasiliana na wewe. Clinton Alingo, akiulizeni maswali, wacheni kuniaibisha.
Halo Masawe.
Uliza swali.
Huo mama mimi kama napita hapa Nairobi.
Philip Kiseka ukiwa Kajiado, watu wa Kajiado.
Yes, Masawe, habari?
Mzuri kabisa.
Hebu salimia Millicent Omanga
Mmesalimika?
na nimwambie siku ile 2018 mlikuwa mkipitisha ile budget, ile bill ya 16% kutoa tax ya kupandisha tax ya mafuta, kwani hamkujua watu walikuwa wanahitaji nini, maisha bora, wale ambayo mnasema bottom up saa hii
Watu wa bottom up walipinga. Ukifuata watu wa bottom walipinga.
watu wa bottom up ndio walipitisha, nyinyi ndio mlikuwa wengi na mlikuwa mnatisha Raila ati tuko numbers na mlipitisha.
Raila alipitisha.
Saa hii ndio mnakuja, saa hii ndio mnakuja kujifanya ati Watu wa chini, watu wa lalahoi. Mbona mkujua 2013,
Hapana, watu wa Raila, Gladys ndio alikuwa co-chair wa finance.
2013, 2014, 2013, 2014 Ruto hakuwa anajua unga ati anafaa kuteremsha. Saa hii wakati ametengana na Uhuru ndiye anajua.
Okay, amekusikia, tuko pamoja. Chris, ukiwa Utawala, ikiwa simu ya mwisho, unasemaje kwa sababu ya muda?
Habari ya saa hii?
Mzuri kabisa, mzuri kabisa, mzuri kabisa, mzuri kabisa, mzuri.
Saa hii? Saa hii? Saa hii? Saa hii?
Mostly inakuanga upande wa rais na watu wanapeana kura kulingana na serikali gani itakuwa. Na sasa hivi naona ni kama rais waelewani na bwana Ruto.
Si ni kama hawaelewani.
Na sasa mi hawaelewani kabisa. Sasa mi nauliza akona uhakika gani kupata kura, kwa sababu mi najua Nairobi sometimes si kupiga kura, kura zinalishapigwa labda juu sisi venye wananchi venye tulikuwa tunafikiria. Sasa atashawishi aje wananchi wa huku, hata kama wampee kura ama atakuwa safe upande gani?
Okay, utakwenda kujibiwa in a short while. Simu ya mwisho, Paul, ukiwa Kangemi.
Hello.
Vipi?
Poa sana, nauliza mjukuu hivi madamu. Ni mzuri nini anasema, maoni yake ametoa ni mzuri na tunampenda kwa sababu kutoka Kangemi tunampenda sana, lakini wacha atembelee vijana pale chini Keroka wajue tena wanatafute mtu pande ile amkampenie kula, lakini vile tumesema upande ya mali hapo juu, yeye ajitafutie kula juu, ndio tunajua vile tunapiga.
Okay.
Haya.
Munapiga aje?
Tunajua tu vile tunacheza hiyo kura. Yeye wacha atafute chini, yeye mama taa.
Okay.
Akuje chini Keroka tumwambie vile tunacheza.
Umeambiwa uende nyumbani. Unasemaje?
Keroka nitakuja huko, nakuwa naenda huko mara nyingi sana, lakini nitaenda. Ni watu wetu kule na tutashawishana kule.
Okay. Chris ameweza kuuliza swali zuri sana, na kwa ufupi tu nikifupisha, wananchi asilimia kubwa hawana imani na idara ya rather tume ya kupiga kura IEBC, tume ya uchaguzi zamani, na sijui ni vipi, maanake hata ukiangalia ripoti zilizotolewa hivi majuzi ni kwamba watu wengi hawakujitokeza kwenda kuchukua kura, maanake I mean, it's not been fair and free and fair.
Uchaguzi. Wamekosa imani.
So ni vipi kipindi hiki unashawishi wafuasi wako na kuambia jitokezeni, njooni tupige kura, this time round itakuwa free and fair?
Kusema kweli sijaona jambo lolote ambalo linaweza nifanya kukosa imani na IEBC.
Really?
Mimi kama Millicent.
Really?
Ni kweli.
Amnesia perhaps?